Zipi ambazo wewe binafsi kwa nafsi yako katika Christmas na majira haya ya Christmas unamtafuta Yesu kwa sababu?
Kutoa neno lako takatifu. Baba, useme na nafsi zetu na mioyo yetu. Tuko tayari kukusikia Mfalme. Tunaenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo ambayo inafanya tusielewe au tusishike na kusikia neno lako, usingizi na roho zozote ambazo zinapingana na wewe Kristo na neno lako, tunaenda kinyume nazo katika jina la Yesu. Tunaita uwepo wako Mungu wetu na Roho Mtakatifu ukatamalaki, ukatufundishe, ukatuonye, maana kila neno linafaa kwa mafundisho Mfalme, neno litokalo kwako Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo maajabu ya Mungu lazima ifike mahali Christmas itufunze kutambua uweza wa Yesu Kristo tunayemwadhimisha katika sikukuu ya Krismasi, kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu. Hilo jambo linasimama pale. Lakini la pili, ni yeye atakayetuokoa na dhambi zetu, atakayetutenganisha, atakayetupatanisha sisi na dhambi zetu mbele za uso wa Mungu, tukubalike mbele za uso wa nani? Mbele za uso wa Mungu. Sasa nataka niseme katika sura ya pili, katika somo la pili ambalo tumesoma, sura ya pili mstari wa 7 na wa 12, tunaona makundi aina mbili ya makundi ya watu waliokuwa wanamtafuta Yesu wakati wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza tutakalotazama ambalo katika majira na nyakati za kuzaliwa kwa Bwana, nyakati za Krismasi, kundi hili lilifanya maamuzi ya kumtafuta Mwokozi, kumtafuta Yesu. Kazaliwa wapi? Linalotufundisha katika nyakati za sikukuu za Krismasi, katika nyakati za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kundi ambalo lilikuwa maalum sana na lilimtafuta na kutafuta kujua habari za Yesu Kristo kazaliwa wapi, lilikuwa kundi la mamajusi. Sasa kundi la mamajusi ni kundi la wataalamu wa nyota, wataalamu wa anga wanaitwa hivyo. Watu hawa waliona majira na nyota ya pekee kufuatia unabii uliotolewa na manabii zamani, na walipoiona ile nyota, kwa sababu wao walikuwa wataalamu wa nyota, wakatambua ya kwamba nyota hii si ya kawaida. Bila shaka walihusianisha mahusiano ya unabii wa manabii wa zamani waliotoa unabii juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na habari ya nyota iliyoonekana, wakabaini ya kwamba ulikuwa wakati wa kutimizwa kwa unabii wa kuzaliwa kwa Masihi. Sasa wakaanza kutafuta katika majira hayo Kristo kazaliwa wapi. Ndio maana katika mstari wa kwanza sura ya pili anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa wapi? Mfalme wa Wayahudi. Yuko wapi? Watu hawa, kundi hili maalum, kundi la wataalamu wa anga, wataalamu wa nyota, wanataka kujua kwamba tumeona nyota isiyo ya kawaida, nasi tunataka kujua huyu Kristo kazaliwa wapi? Kazaliwa wapi? Kundi la mamajusi hilo. Na wamefika Yerusalemu, anasema hivyo. Kwa maana anasema tuliona nyota yake mashariki, nasi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la kwanza la hao watu ni kwamba wanatafuta kuona wapi Masihi kazaliwa. Wanataka kujua wapi Kristo kazaliwa. Wanapeleleza, wanatafuta kuelewa wapi kazaliwa. Tunayotazama kingine cha msingi katika swala la kutafuta ni adhima yake. Ile kusudio la kutafuta kwao ni nini? Kwa nini wanatafuta Masihi? Mtu akikuuliza maswali, kwa nini umekuja Krismasi? Kwa nini unataka kumwabudu Mungu katika Krismasi? Katika Krismasi, kwa nini unatafuta Yesu Kristo? Wakati wa Krismasi, katika majira ya Krismasi, mamajusi wanatufundisha jambo la maana sana, kumtafuta Yesu aliyezaliwa aweze kuwa mwokozi wa ulimwengu, aweze kutuondoa katika shida ya dhambi. Lakini nini yalikuwa makusudi ya mamajusi kumtafuta Yesu aliyezaliwa katika Uyahudi na Bethlehemu ya Uyahudi? Ni nini? Lengo la kwanza, wamekuja ili wamsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja ili wafanye nini? Wamsujudie. Mnaelewa kusujudu, si ndio? Kusujudu ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kusujudu ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo tunapozungumza swala la kusujudu ni swala la ibada. Na ambacho tunajifunza kwenye swala zima la ibada katika majira ya Krismasi ni kwamba hatupaswi kuadhimisha sikukuu ya Krismasi kama tukio la kula na kufurahi na kuvaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasoma ya kwamba wale watu wakamsujudia. Nimezungumzia ibada na nataka kuwahimiza na tunataka tuhimizane, nataka tutiane moyo kwenye swala la ibada, na hasa wakati ambapo tunamaliza mwaka wa 2024. Mungu akitubariki kuingia 25, tuweke malengo ya ibada zetu. Tunataka nini katika ibada zetu? Tunataka kufanyaje? Wewe uhusika wako katika swala la ibada. Bwana asifiwe sana. Kama ulifanya mgao mwaka jana, mwaka huu unaoisha sasa, tunapovuka kwenda mwaka mpya, mwambie Bwana, mgao bwawa la mpera limejaa. Bwana asifiwe. Sitafanya mgao tena kwa Bwana isipokuwa nitatimiza maneno ya amri yake yanasema, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni ya nani? Ni ya Bwana. Bwana asifiwe. Jambo jingine ambalo linatajwa katika mistari ile, naomba mmoja asome mstari wa 10.
Walifurahi furaha kubwa mno.
Walifurahi furaha kubwa mno. Na moja ya kitu ambacho Mungu anataka katika maisha yetu kutia moyo ili tuweze kumfurahia Mungu na kumtukuza yeye kwa furaha na kwa moyo mweupe ni furaha ya Bwana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Kristo ndani mwetu. Ndio maana Paulo akasema furahini katika Bwana. Tena anasema fanyeni nini? Furahini. Kulikuwa na maana yake. Kulikuwa na maana yake. Hakuwa anasema ukianza kuwa mtu mnyonge, mdhaifu, mwenye huzuni, hutaweza kumtafakari Mungu tena katika maisha yako. Na jambo la pili hilo, lakini la tatu, katika kusudio la hawa mamajusi kumtafuta Masihi, naomba usome tena 11.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia nyumbani, ndio swala la kusujudu tumemaliza.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Walipokumba na nini? Na manemane. Hii ni ibada ya sadaka. Ibada ya nini? Ibada ya sadaka. Unajua sadaka ni ibada. Unajua kanisani hatutoi sadaka kama mchango. Tunatoa sadaka kama ibada. Na hii si Wakristo tu, hata wapagani wanaelewa hivi kwamba wakitaka kufanya ibada na wao wana sadaka, sababu wanajua sadaka ni ibada. Kwa hiyo walipokwisha kumuona mtoto Yesu, wakamtolea sadaka, wakamtolea nini anasema uvumba, manemane, dhahabu sijui na nini. Wakafanya hivyo kwa sababu walijua sadaka ni wakili wa ibada kamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibada zetu wakati mwingine kinasindikizwa na sadaka. Sadaka ile ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo walimtafuta wamtolee nini? Anasema hiyo dhahabu, uvumba na nini na manemane. Kusudio na dhamira yao ya kumtafuta Masihi, wafanye mambo haya matatu: wamfanyie ibada, wamfurahie Mwokozi, kwa kuwa yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu na ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Wamfurahie huyo. Lakini pili, tatu, tumesema wafanye nini? Wamtolee dhahabu, uvumba na manemane. Ni sehemu ya ibada kutoa sadaka kwa Mungu wao, ni sehemu ya hii. Ndio kundi la mamajusi wanamtafuta Yesu. Swali kwetu, unamtafuta Yesu kwa sababu gani? Zipo sababu zipi ambazo wewe binafsi kwa nafsi yako katika Christmas na majira haya ya Christmas unamtafuta Yesu kwa sababu gani? Uko na dhamira? Uko na kusudio? Au unakuja tu ibada ya kawaida? Unaiona ibada ndani mwako? Unaiona furaha ya kumfurahia Mwokozi ndani mwako? Je, unaona utumishi wa ibada ya sadaka ndani mwako kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya mengi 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 mengi. Nikwambie, unapogeuka nyuma kuangalia kula ambako umetoka, unaweza kufanya, unaweza kutenda makubwa, unaweza, unaweza kufanya makubwa, unaweza. Tunataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua toka Disemba ya mwaka jana yako maajabu. Tungepata nafasi kila mtu aseme yako ambayo Mungu kwa kweli kwa neema yake. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu ya watoto wako.